Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 anasema kama vile mwanadamu amewekewa kufa mara moja tu na baada ya kufa ni hukumu. Kumbe tuna option moja, tukiwa hai ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Tukiwa hai ndio wakati wa kumtafuta Mungu, sio wakati wa kucheza na dunia. Ni kumtafuta Mungu kabisa kikweli kweli. Neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kwa mtu kuwa sawa machoni pake mwenyewe, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaweza kuwa unakuja kanisani, mtumishi wa Mungu, unaabudu, unaimba kwaya, ndio, unafundisha, unahubiri. Hicho sio kigezo cha kukupeleka mbinguni. Tunaposema mtu aliyeokoka, sio tu mtu aliyeacha kunywa pombe, no. Sio mtu ambaye hafanyi uzinzi, no. Mtakatifu ni mtu ambaye yani yupo kamili njia zote. Kwa sababu kama mtu atakuwa kanisani anafanya huduma, anafanya vizuri, lakini huyo tu bado anamwonea hasira ndugu yake, huyo mtu tayari anadoa mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu, tukaeni makini, kwa sababu hatujui siku yoyote ambayo tutaondoka duniani. Mtumishi wa Mungu mmoja Margaret alikuwa akifundisha, anatoa ushuhuda kwamba alipopelekwa kwenda kuonyeshwa kule mbinguni kule na mambo ya kuzimu, alikutana na wachungaji kule, mtu alikuwa anamfahamu. Sasa Yesu anamwambia muulize hicho nini kimleta hapa, muulize nini kimleta hapa huyo. Sasa mchungaji, nilishiriki, nakumbuka nilishiriki mazishi yako, kipi kilikuleta hapa? Akasema mimi kilicholeta hapa ni kutokusamehe. Kutokusamehe ndio kimenileta hapa. Mchungaji, kutokusamehe? Ndio. Nakumbuka wakati niko duniani niliwahi kugombana na mke wangu, tulikorofishana, tukagombana. Baadaye mke wangu akawa ameondoka, akaenda nyumbani kwao. Sasa na mimi nikatoka, nikamfuata kule kule. Sasa tulipofika kule tukazungumza zungumza, hatukuelewana vizuri. Kwa hiyo nikatoka bado nina jaziba moyoni. Wakati niko njiani, pap, ajali ikatokea, nikafa, nikashuka kuzimu. Kwa hiyo unapokuwa na shida, unapokuwa na changamoto ndani ya moyo, unajua sasa kwamba hapa nina dhambi. Hebu jitahidi kuiondoa mapema sana, mwambie Mungu akusamehe mno, kwa sababu wakati utakapojichanganya, pengine hiyo siku ndio parapanda ikalia hapo hapo, utaachwa, utalia mtumishi wa Mungu na kusaga meno, utalia mno, kwa sababu jifikirie kwa sasa hivi shetani ana hasira kiasi gani mwanadamu. Kama sasa hivi bado neema ya Mungu ipo duniani, neema ya Mungu bado ipo, lakini shida zote zinatokea. Hebu imagine sasa, kwa sababu unyakuo ukitokea, watakatifu wakishaenda mbinguni, maana yake dunia sasa itabaki chini ya shetani. Shetani atakufanya anavyotaka, yani utafanya utakavyotaka, hautakuwa salama. Na mtu sasa hivi ukishindwa kunyakuliwa, sasa hivi unyakuo ukikuacha, ndugu yangu, sidhani kama kuna watu wataokoka kwenye dhiki kuu. Sidhani kama kuna watu watajiokoa kwa damu yao. Sidhani, ni wachache sana wa kustahimili hiyo kitu. Siku moja mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu wakati mwingine huwa namwambia Mungu, Mungu, kama kuna sehemu nimeenda njia ambayo sio sahihi, hebu Mungu naomba unionyeshe. Kuna wakati fulani hivi nilikuwa nachukua tu mazoea, nikipewa 5,000 labda nimepewa tu mtu haka hapo kakutumia. Nasema hii si nimepewa tu ya kutumia. Hii sio mapato, hii nimepewa tu ya kutumia, ilikuwa kama zawadi. Kwa hiyo zaka nikawa. Sasa siku moja kabla ibada ya mwaka mpya hapa kanisani, kabla ibada ya mwaka mpya, usiku wa kuamkia ibada ya mwaka mpya kanisani hapa, usiku nikaota ndoto unyakuo umetokea. Unyakuo ulipokuwa umetokea pale, ni kwa namna fulani hivi unyakuo ulikuwa umetokea. Sasa tulikuwa tuko kundi kubwa la watu tumetulia pale. Kwa kila mtu akawa ananyakuliwa anaenda. Kulikuwa kuna sehemu moja kama vile kuna mzani fulani hivi, mtu akifika pale anaenda. Sasa mimi nikafika pale, nikitaka kuona, nikataka kwenda. Nikavuta kidogo tu, nikafika kama hatua za hapa hivi, nikarudi chini. Nikaanza kusema Yesu, Yesu, Yesu kwa sababu pale mawinguni, halafu huendi. Sasa baadaye nikatoka pale, sikiza shetani alivyo ajabu sasa. Baada ya kutoka pale tukarudi sasa. Nikakutana rafiki yangu akaniambia, sasa ndugu yangu tumeachwa. Sasa umeachwa na nini sasa? Umeshaachwa tayari. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tunaomba twende baa hapo, chukua bia 5, ugubie umalize sasa hivi. Nenda kachukue malaya ukusanye. Niliumia nikasema sasa, na nikaanza kujiuliza kwamba sasa hapa nimeachwa. Nikija kutoka katika usingizi, nilipotoka katika usingizi sikuamini amini, nikasema hivi kweli nimeachwa, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya kutisha. Kidogo tu nichukue simu nianze kuwapigia nyumbani, jamani mpo au mmenyakuliwa? Kidogo niwapigie simu. Kwa sababu nilianza kujiuliza kwamba hivi kweli unyakuo umetokea. Nikasema hivi nikienda kanisani nitamkuta mchungaji. Nikienda nikawapigia nyumbani, vipi mdogo wangu yupo au amenyakuliwa? Baadaye nikatulia, sababu ile wenge la usingizi lilipotoka nikatulia sasa. Nikasema ilikuwa ni sauti ya Mungu inanionya, kwa sababu kizuizi kikubwa ambacho kilinizuia kufika kwenda kunyakuliwa kilikuwa ni zaka. Nilitubu sana, nililia sana usiku huo. Nikamwambia Mungu nisamehe, kuanzia hapo nimebadilika. Kwa hiyo mimi ni kuogopa sana zaka ya Mungu. Hata kuikopa zaka ya Mungu. Unaweza kuwa kanisani ndio, unajua kuna makosa mengi tu madogo madogo ambayo yanaweza kukufungia mbingu, makosa madogo madogo sana. Kwa sababu ni zaka ya Mungu hapo.
Kuikopa zaka ya Mungu. Mimi toka hiyo siku, yani bora nilale njaa, ila zaka ya Mungu kuigusa ni mwiko. Mwiko. Lakini sasa kuna watu walikuwa mazoea kanisani tu, zaka ya Mungu nitaisini naitumia tu nitairudisha. Biblia imesema ukiitumia rudisha na mbili ya tano ya hiyo kitu. Kwa hiyo tunapaswa kukaa tayari. Yesu akasema kesheni kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwa. Kesheni. Kukesha sio kwamba tukeshe tumelala, tukeshe tu kwa hivi kila siku hatulali tu tunaomba kanisani. No. Kukesha maana kila siku ni kuendelea kufanya evaluation, kujichunguza kwamba leo nimemkosea wapi Mungu? Leo nimefanya dhambi gani mbele za Mungu? Leo nimemkosea Mungu wapi? Kila siku ni ukiamka.